Jana kampuni yetu ilishirikiana na klabu ya Simba kupitia kinywaji chetu cha Mo Energy, mkataba ambao ulikuwa na mwaka moja na ambao ulikuwa na mafanikio makubwa kwa Simba, jambo ambalo ndilo lengo kuu kwetu la kushirikiana na Simba. Mafanikio hayo ni pamoja na kufika hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, hatua ambayo ni mara ya kwanza kwenye historia ya Simba kufika. Lakini pia ushirikiano ambao ulisaidia Simba kutetea ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania kwa mara ya pili mfululizo. Hongereni sana kwa mafanikio hayo. Kwa mwaka huu pia tunaingia mkataba wa ushirikiano na Simba unaofanywa na kampuni ya A1 iliyopo chini ya METL Group inayojishughulisha na uzalishaji na usambazaji wa vinywaji vya chapa ya Mo. Hii ni pamoja na kutambulisha kinywaji chetu kipya cha Mo Extra, hapa Mo Extra, ambacho kinachukua nafasi ya kinywaji cha Mo Energy ambacho mkataba wake wa mwaka ndio umefikia tamati. Dhumuni la kuendeleza ushirikiano huu ni kuisaidia Simba kukua na kufikia malengo ambayo wamejiwekea kama kushinda Ligi ya Mabingwa Afrika na kuendelea kutetea ubingwa wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara.
Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa bodi Bwana Mohamed Dewji. Kwa kweli mwaka jana walifanya zaidi ya kile ambacho kiko ndani ya mkataba. Mkataba wa mwaka jana ilikuwa thamani ya milioni 250, lakini walichokifanya mwaka jana ni zaidi ya hiyo, na mwaka huu mkataba ni milioni 250, lakini najua A1 kuna vitu wanafanya zaidi ya hivyo. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunawakaribisha wadhamini wengine wajitokeze kwa ajili ya kuidhamini Simba. Tunaomba mwakani jezi ya Simba iweze kuchafuka, sio tu kwenye huku kote mpaka kwenye bukta iweze kuchafuka. Kwa hiyo nafasi bado ipo, na sio tu udhamini, hata partnership. Kuna nafasi nyingi sana ambazo hivi karibuni tutapata mkuu wa idara ya masoko ataweza kushirikiana kuweza kuvuta wadhamini wengi zaidi, mbali ya mdhamini mwingine ambaye yupo, lakini tunaomba zaidi wadhamini wajitokeze. Kwa hiyo ni hatua kubwa kwa Simba tumepiga. Tuna hakika itaongeza chachu katika ushindani kwa malengo ya msimu ujao ambao muda mfupi tutaanza kujiandaa kwa ajili ya pre-season, Simba Day na kuanza kwa ligi.